Na utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku na mashirika ya riadha unaendelea kuathiri riadha humu nchini na kuwaweka wanariadha kwenye hatari kubwa ya kupigwa marufuku kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Mashirika ya riadha nchini yamewataka wanariadha kufuata sheria zilizowekwa na kutotumia dawa za kututumua misuli.
John Wanyama anaarifu zaidi.
Taifa la Kenya lina sifa sufufu ulimwenguni kwa kudhihirisha kuwa miamba wa riadha wanatoka nchini humo. Katika karamu iliyoandaliwa kwa kuwazawadi wanariadha waliofanya vyema kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola, jumbe za kuwahimiza wanariadha hao kujiepusha na dawa za kutitimua misuli zilisheheni.
Kama wakati wetu hatukuwa na vitu kama hizi, na ukiona manumbers ile zinatokea kila siku ni kubwa mno na inaharibu jina ya nchi, inaharibu jina ya michezo.
This is something that is giving us problems. It is giving the athletes problems. It is giving the country a very bad name. And we want to say this is not the way to go. Let us play clean, let us win fair, and let us be people of good discipline.
We should be worried because these kind of numbers, the more, because we are doing well. I mean, if you see how our sportsmen are actually maybe doing it, both internationally, they are doing very well. But from sprints now to the marathon, and when something happens like that, if we will be pushed out of the international competition.
There is nowhere in this world today that you will survive, that you think that you can take drugs and you will not be found. You will be found.
Gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii akiwataka mabingwa wa riadha kama Eliud Kipchoge, Moses Tanui, Mzee Kipchoge Keino miongoni mwa wanariadha wengine tajika kuwaomba wahisani na mashirika mbalimbali ya ughaibuni kujenga viwanja vya hali ya juu katika eneo hili.
Na tunashangaa kwamba hapa nyumbani ambao tumekuwa na washindi na watu ambao wamekuja kustaafu hapa Eldoret, hatujawahi kuwa na stadium ama kiwanja ambacho kinastahili kuwa ni ya kiwango cha juu na ya kimataifa. Na nimesema kwamba inahuzunisha. Nataka niwaambie hawa, Mungu akipenda, tafadhali muongee na wahisani, wale watu ambao waliwasaidia, wale ambao mlivunja rekodi kwa area yao, tuwaongeleshe, tuwaambie kwamba tunahitaji donor funded ili tuharakishe kuweka viwanja ambavyo ni ya ustani ya juu.
Pia wanariadha wamehimizwa kurejelea masomo yao huku wakiendelea na shughuli za riadha.
Kama umesoma na umesomea mambo machache hapa, taaluma mbalimbali, na wewe ni mkimbiaji, wewe ni mwanariadha, inakusaidia sana uchunge mali ambayo utapata baada ya kukimbia.
Waziri wa michezo anayeondoka Amina Mohamed amesema wanariadha wamefanya vyema wakati wa utawala wake.
I think Kenyans rate me and the athletes will rate me. We have done some things that are very innovative, that are very creative. Some others we continued. Yeah.
Kilele cha hafla hii kilikuwa kuwazawadi wanariadha waliotia fora katika mashindano mbalimbali. Wanariadha katika taifa hili wamehimizwa kwamba wajiepushe na madawa ya kusisimua misuli wakati ambapo wanafanya mazoezi na pia wakati ambapo wanaenda katika mashindano, ili waendelee kutunza jina la taifa hili kama miamba wa riadha ulimwenguni. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.